Kwanza hii dunia watu wanaendesha kama kwamba ni yao. Mwenyezi Mungu anatuambia ni yake kila kilicho na tuliomo sote, na atatuhukumu, atatuwajibisha kwa vilivyomo katika vifua vyetu, tunavyovipanga kwa siri, tunavyovipanga tukidhani kwamba hawa hawavijui. Mwenyezi Mungu anatuambia anavijua na atatuwajibisha kwa hivyo ambavyo wengine pengine hawavijui, yeye anavijua. Leo tumefikishana pahala anauliwa mtu kwa jina la kutafuta uongozi, tunayajua. Leo anafika mtu kunajisiwa mwanamke mbele ya familia yake, mbele ya watoto wake, mbele ya aila yake. Hayakuwahi kutokea, lakini tunayashuhudia leo hii Zanzibar ambayo na utukufu wote uliozungumzwa na wageni wakaja hapa wakaiheshimu. Lakini leo tuna Zanzibar ambayo tumegawanywa vipande vipande, mmoja ndiye mmoja siye, mmoja ana haki mwingine hana haki. Kibaya zaidi, leo tumefika pahala tuna Zanzibar ambayo mgeni ana haki kuliko mwenyeji. Huu ni mtihani mkubwa. Haya ni maafa makubwa kweli kweli. Kwa hivyo tunapokusanyika kuomba dua, tuna sababu ya kukusanyika kuomba dua, kwa sababu haya yanafanywa na wenzetu ambao husimama mahala kama humu, wakasahau, wakaona kwamba kama kwamba hawajafanya chochote.